Azam TV.
Na huku visiwani Zanzibar, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amewataka viongozi wa siasa nchini wayatumie vyema mafunzo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kufanya siasa zinazozingatia misingi ya katiba na maadili ya vyama vyao. Dr. Shein pia amewaasa waumini wa madhehebu mbalimbali ya dini na wananchi kwa ujumla wake watekeleze jukumu la kuhimiza utiifu wa sheria katika kusimamia amani na utulivu nchini Tanzania, hasa katika kipindi hiki kuelekea uchaguzi mkuu. Tupate taarifa kamili.
Akiwahutubia Waislamu na wananchi wa Zanzibar katika baraza la Eid visiwani Zanzibar, Dr. Shein amewataka wananchi na viongozi mbalimbali kuona umuhimu wa kuivusha taifa katika kipindi cha uchaguzi kwa salama na amani.
Bila shaka kufanya hivi jamii yetu itaishi kwa amani na mshikamano na kupiga hatua zaidi za maendeleo. Katika maisha yetu ya kila siku, swala la utii ni muhimu kwa vile umwepusha mtu kuepukana na matatizo yasiyo lazima. Tuna wajibu kwa kuitii sheria na katiba nchi yetu pamoja na mamlaka inayotuongoza kwa faida ya kila mmoja wetu.
Dr. Shein anasema kuwa tofauti za kisiasa zilizopo nchini zisitoe fursa na mwanya wa kuchochea vurugu, huku akisisitiza ushindani wa kivyama zaidi kuliko kufanya vurugu.
Wanasiasa ni vyema tukakumbushana kwamba ni jukumu letu kushindana bila ya kugombana. Tunaweza kushindana bila ya kulaumiana. Tunaweza kushindana bila ya kukejeliana, na tunaweza kushindana bila ya kudharauliana na kuhasimiana.
Baadhi ya viongozi wa kisiasa waliohudhuria baraza hilo wamekuwa na maoni tofauti kuhusiana na hotuba hiyo ya Rais wa Zanzibar.
Mimi niwaombe wanasiasa wenzangu, Watanzania wote kwa ujumla, wananchi wote kwa ujumla, Tanzania nzima, katika kipindi hichi tuwe waaminifu sote, tujielekeze katika kutii katiba na sheria za nchi. Tukijielekeza katika kutii katiba na sheria za nchi, nadhani mambo yetu yatakwenda vizuri.
Lakini pia amezungumza masuala kwa viongozi wa siasa wa vyama vyote nchini kuangalia namna gani wataielekeza wafuasi wao katika kuangalia masuala ya amani na utulivu katika nchi. Jambo zuri ambalo linapaswa kuitikiwa na viongozi wa vyama vyote vya siasa nchini kuhakikisha kwamba hakuna chama ambacho kinakwenda kinyume na sheria.
Tunashiriki katika uchaguzi mkuu kwa bila kutukanana, bila kupigana, bila kugombana. Tushindane kwa sera katika majukwaa, sio matusi wala vitisho. Kwa hivyo kwa kweli ni hotuba mzuri. Kwa niaba ya chama changu cha Tadea, napenda kuchukua nafasi hii kumpongeza Rais wa Zanzibar kwa hotuba yake aliyotoa.
Waislamu visiwani Zanzibar wanaungana na Waislamu wengine kote duniani kusherehekea sikukuu ya Eid baada ya kumalizika kwa mfungo mtukufu wa mwezi wa Ramadhan.